Unaona kwamba Simba Sports ikisalia na wachezaji hawa kuna kitu watakivuna kikubwa zaidi kwa msimu unaokuja, au kuna wachezaji ambao unaona Simba Sports haitakiwi kujiuliza maswali mara mbili kuhusiana na kuachana nao?
Nafikiri hili ni swali zuri sana. Unajua wachezaji kuwa wazuri au wabaya inategemea na malengo ya klabu. Kama Simba watakuwa na malengo ya kushika nafasi ya pili au kuingia makundi ya klabu bingwa na vitu kama hivyo, unaweza ukaona kikosi hichi kinaweza kikafanya hayo yote bila shida yoyote. Lakini kama unahitaji malengo makubwa, labda kufika hatua za juu kwenye michuano ya kimataifa, maanake hiyo ndio iwe priority, kwa sababu unavyowekeza kwenye kikosi ambacho kitakupa matokeo mazuri kwenye michuano ya kimataifa, automatically kwenye ligi ni mchekea tu, kwa sababu ukishasajili michezaji ambayo inaweza kukupa performance kwenye mechi kubwa kama zile, zikija kukutana na hizi timu za ndani inakuwa kwao smooth kiasi fulani, japokuwa si dharau timu za ndani, lakini najaribu tu kuweka uzania. Nakupa mfano, kwa mfano timu kama Wydad labda Al Ahly, Esperance na labda Mamelodi, si ndio? Hizi timu labda zinajiandaa na michuano
CAF, kwa maana klabu bingwa.
michuano ya World Cup ya vilabu, si ndio?
World Cup, okay. Sahihi.
Wachezaji watakaosajiliwa kwa ajili ya kwenda kupambana na FC Porto, Manchester City, sijui Real Madrid, sawa?
City
Automatically ni watakuwa ni wa hadhi ya juu. Kwa hiyo yale mashindano tu wanavyowekeza nguvu zaidi kwenye yale mashindano, wale wachezaji si wanaendelea kubaki kwenye vilabu. Sio kwamba hiyo michuano wakishatolewa ndo basi wale wachezaji wanaondoka, no, wanarudi nao huku.
tabaki
Sasa washasajili mchezaji kwa ajili ya FC Porto, wanatoka naye ule mchezaji wa FC Porto wanarudi naye huku kucheza na Simba kwenye klabu bingwa, kucheza sijui na Al Merrikh na nani na nani na nani, sijui unanielewa.
kwenye ligi na michuano mingine.
Nafikiri unapata picha jinsi gani ambavyo wataendelea kudominate wale miaka nenda rudi, kwa sababu wanavoonja ile ladha ya kule wanawekeza nguvu, ile nguvu ikija huku inawasaidia kurudi tena kule, wanawekeza nguvu kule hivyo. Kwa sasa Simba wao kikosi chao kama wanavyoweza kukiona, kama wataona kinatosha kutoa ubingwa msimu ujao, hichi kikosi kinatosha kuingia robo finali, nusu finali au finali ya CAF Champions League, basi sawa. Lakini kama unahitaji kujiassess na kuona je, hichi kikosi kina fit kucheza michuano mikubwa barani Afrika na kutoa ushindani, wanatakiwa wasajili wachezaji wengi sana wapya. Na naamini hivyo sababu kwa upande wangu mimi ukiniuliza naweza nikakwambia anatakiwa waongeze wachezaji wasiopungua 6 mpaka 7.
6 mpaka 7 heavyweight
Kwa upande wangu mimi. Yani nikikiangalia kikosi cha Simba na nikiangalia na michuano ya kimataifa na nikiangalia na ushindani ambao ligi yetu imetoka. Unajua mara mwisho nilizungumza timu siku hizi sio Simba na Yanga tu ndo zina dominate kwenye kusajili wachezaji bora. Hizi zina dominate kwenye kutoa haya mataji, lakini mpaka vilabu vingine vina adapt kuchukua wachezaji wakubwa wa mataifa mengine makubwa.
kabisa kabisa kabisa.
Mfano Singida mwenyewe, Azam FC na hizi timu zingine zingine za ligi za kawaida. Unaweza kushangaa msimu ujao timu Tabora sijui umeelewa, Ken Gold imeshuka, lakini nafikiri unaona mzunguko wa pili wachezaji waliosajili, umeelewa.
Tabora pia hapa fanya mambo tuliona Yakuba, Bernard Morrison nimeona.
Kwa hiyo unatakiwa unavyoingia, unavyo approach hii michuano, kuna vitu vingi sana unabidi uzingatie. Sawa? Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ukiniuliza nitakwambia wachezaji wasiopungua 6 mpaka 7 wanahitajika kwa ajili ya msimu ujao. Tena sio wale wachezaji wa lele mama, unajua yani kwamba sio mchezaji wa mpira tobo sio mchezaji ambaye anaweza kuwa na factors 3 mpaka 4 za kukusaidia wewe kuweza awe na uwezo binafsi, mchezaji mzuri ambaye ana uwezo mzuri wa kiufundi, sio unaelewa, mchezaji ambaye anaendana na system ya timu yako jinsi unavyotaka icheze au idisplay.
Lele mama lele mama. Okay.
Sababu unaweza ukawa unasema unasajili wachezaji wengi lakini wasiwe wanaendana na system yako, umeelewa, pamoja na jinsi ambavyo kocha anataka kuimplement plani zake. Kwa hiyo ukicombine hivyo vitu unatakiwa lazima uumize kichwa sana na utulie ili uweze kutengeneza picha ya jinsi ambavyo wachezaji wanatakiwa. Sio unasajili sajili tu, huyu mzuri unamchukua, umemwona kwenye clip wewe, huyu anapiga chenga nini unamchukua. No, unatakiwa uangalie factors. Usajili huu una affect vipi eneo la ushambuliaji? Kiungo huyu uwezo wake wa kupiga pasi za hivi, je, mchezaji gani mwingine nikimchukua ana uwezo wa kureceive pasi za design hii? Kuna washambuliaji wanapenda kupigiwa mipira nyuma ya safu ya ulinzi. Wewe umesajili mchezaji ambaye hapendi kupiga mipira hiyo, anapenda kupiga crosses tu muda mwingi wa mchezo, au anapenda kupiga zaidi pasi za chini za kutambaliza 1 2 1 2 mpaka kuingia ndani ya box. Kuna wachezaji wengine wao wanapenda kuanzisha build up kutokea chini, lakini hana watu wa kupatana nao. Anampa mpira huyu, anaanza kudribble, anakimbia nao mbele, anapoteza, anarudi hivyo.
Mbele.
Umeelewa? Kuna wachezaji wengine wanakosa plan baada ya kufanya build up za kupiga pasi eneo lao, wanashindwa kupiga zile pasi za kuprogress shambulizi, labda kupiga break line pass au nini. Mnajikuta mna circulate possession muda mwingi mpaka mnapokonywa. Nafikiri tumeona hata kwa Simba, umeelewa? Kuna muda mpira unakuwa na Simba ni rahisi sana kuzuilika kwenye eneo la kiungo. Yaani timu zikishakaba kwenye mid block tu, wachezaji wakijazana kwenye eneo la kiungo timu pinzani, Simba kutoka kwenye eneo la ulinzi kupiga pasi kwenye eneo la kiungo kwenda mbele ni shida. Lakini kungekuwa kuna wachezaji ambao unakuta labda kwenye pressure anapiga mpira mrefu nyuma ya safu ya ulinzi au pembeni kwa mawingers, maana tayari umesha progress shambulizi ndani ya sekunde kadhaa.
Mrefu.
Wakati winga ana receive kule mpira, timu inaanza ku switch, umeelewa? Haikai static, maana kama kuna wachezaji wengine watasogea, watanini, watatengeneza namba kubwa eneo la juu na vitu kama hivyo, na yule winga anaweza akawa na option nyingi, akapiga cross au akapiga cutback au akajaribu kubadilishana pasi eneo la pembeni na kiungo au full back, vitu kama hivyo. Sasa usajili ni kitu fulani complicated sana, lakini mimi kwa upande wangu kipindi cha usajili watu watafaidi. Nitakuwa natoa vitu vingi vya kiufundi, nitakuwa naelezea wachezaji ambao wanasajiliwa, ubora wao, udhaifu wao, jinsi walivyokuwa wakitumika walipotoka na rekodi zao zilikuwaje, ili watu waweze wasikilizaji waweze kupata. Japokuwa inaweza ika affect pia kwa baadhi ya viongozi, kwa sababu unajua kuwa kiongozi ni dhamana, lakini kiongozi unatakiwa pia usikilize. Sisi wadau ambao tupo chini, unaweza ukatuona ukatudharau, lakini tukakusaidia kwenye mambo yako. Umeelewa? Mfano unaweza ukasajili mchezaji ambaye maybe ana long term injury, wewe ulikuwa hujui, maskini ya Mungu, wakala kakuletea tu, kakuonyesha klipu zake, umeridhika nazo.
Mzuri huyo.
Lakini kuna sisi ambao tunatumia masaa mengi kuangalia mipira, tunaweza tukajua kwamba huyu mchezaji mbona, kwa mfano nitakupa mfano, kuna mchezaji yule mchezaji huyu fullback wa Yanga Kouassi Attohoula Yao. Kouassi Attohoula Yao ana long term injury, si ndio? Yupo Yanga hapo ameumia, lakini historia inaonyesha aliwahi kuumia pia akiwa nchini Morocco katika klabu ya Kawkab Marrakesh.
Yupo Yanga.
Ina maana kama Yanga wangejua hili na injury ile ilikuwa inasemekana wale Kawkab mpaka wanafikia hatua ya kumwacha, ni design kama waliamini kwamba huyu hatakuja kurecover milele, wakaamini kwamba yani waliamini hivyo, lakini kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu alimsaidia, alivyorudi Ivory Coast aliweza kurecover na ASEC wakaweza kufaidika na huduma yake, lakini lile jeraha limekuja kumrejea akiwa na sina uhakika kama ni lile lile, lakini tu ile historia ya kuumia jeraha ambalo linamweka nje kwa muda mrefu, pengine Yanga wangelijua wasingemchukua.
Mapema. Kwamba karia imeishia hapo sasa. Okay. Akiwa Young Africans sasa. Mrefu sana. Maana ni miongoni.
Natolea mfano, umeelewa? Kwa hiyo sisi ambao tunakuja nitakuwa natoa ina details kwamba huyu mchezaji ameshawahi kuumia, nitasema aliumia kwa muda wa miezi 8, miezi 10, nitasema kama mchezaji alikuwa mzuri, kama alikuwa na kiwango cha kufluke, kama ni one season wonder. Unajua maana one season wonder, msimu mmoja akawaka, baadaye anapotea na vitu kama hivyo.
Msimu mmoja kwake ulikuwa bora kwa umuone.
Je, ana consistency ya kutosha na vitu kama hivyo nani? Mimi ndo kazi yangu Tanzania, nimeshushwa hapa mimi Heavyweight kwa ajili hiyo. Sasa mimi of course, mimi kwa sasa hivi nitafanya tu kwa kujitolea, si unaelewa?
Mungu aliujaza ubongo kwake. Lakini muda wako waja.
Lakini muda wangu utafika, nitawasaidia hivi vilabu.
Dunia itajua.
Of course nitawasaidia hivi vilabu na nitakuwa, unajua usajili kufeli, sisi tumeshakaririshwa. Unajua usajili ni kamari, sio usajili ni nini? Usajili utakuwa kamari kubwa zaidi kama hautofuatilia details za ndani. Wewe unachukua tu umeelewa?
Rudia hiyo sentence kwa umakini.
Yaani usajili utakuwa kamari kubwa zaidi kama wewe unaisajili hautokuwa makini kwenye kuangalia vigezo vingi vya usajili, aina ya mchezaji, performance yake kulingana na mahitaji ya timu yako, je, anafiti kwenye system ya timu yako, matumizi ya kocha na nini. Usajili utakuwa kama, lakini kama ume implement, namaanisha ume analyze, sio kuimplement, ume analyze vizuri namna gani timu yako inacheza, wachezaji ambao umewachukua, je, wanaendana na system ya timu yako na vitu kama hivyo, usajili utatiki tu. Yaani hata kama watafeli ni wachache sana, si unanielewa?
Unahitajika upembuzi yakinifu.
Upembuzi yakinifu, sio unachukua tu wakala kuletea video ya mchezaji huyu mzuri huyu, unachukua. Umeelewa? Hivyo ndo vitu ambavyo vikibadilika tu hivyo, basi vilabu vyetu vinaweza vikafika hata fainali ya klabu bingwa, sio shirikisho, klabu bingwa. Yeah.
Anaitwa Heavyweight, naomba tuweke nukta hapo. Tutakutana kwa wasaa mwingine kujadili yaliyo mengi yatakayokuwa yamejiri katika anga la kimichezo. Asalamu alaykum.